Wakati joto la pambano la watani wa jadi Simba na Yanga likiongezeka, nyota wanne wa Yanga wametajwa kuwa mwiba kwa Simba kwenye mchezo huo wa dabi. Ni kwamba nyota hao ni Feisal Salum Toto, Yannick Bangala, Khalid Aucho, Fiston Mayele ambao wametajwa na mchezaji wa Simba wa zamani Mtemi Ramadhani akisema watakuwa kikwazo kwenye timu yake hiyo ya zamani kwenye dabi hiyo ya kwanza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Ni Talent Online TV, asante wewe ambaye umesubscribe. Lakini kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe na kutano pia all notification. Simba na Yanga zitakutana Jumamosi ijayo ama kesho kutwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na mshindi wa mechi hiyo ndiye ataongoza kwenye msimamo ambao sasa Yanga ndiyo kinara akiwa na point 19 na Simba ni ya pili na point 17. Mtemi amevunja ukimya kuelekea kwenye dabi hiyo akiwataja wachezaji hao kuwa kikwazo kwa Simba. Anasema Simba ukabaji wao ni mzuri japo dabi haitabiriki, lakini naamini Bangala, Mayele, Aucho na Faisal watasumbua sana. Alisema Bangala na Aucho wana utulivu wa hali ya juu wakiwa uwanjani, huwa hawana papara na mpira. Wametulia uwanjani, wametulia na wanajua wakati gani watoe pasi na iende wapi. Wachezaji wao ni kama Lwanga, japo tofauti yao ni kwamba Lwanga ana vurugu nyingi uwanjani. Aucho na Bangala wataisumbua sana Simba, hata Mayele na Faisal. Jumamosi Simba wao makini nao sana. Lakini alisema kwa timu yake ya Simba ushindi utaamuliwa na juhudi za wachezaji binafsi. Anaweza Morrison akafanya yake au ikipigwa krosi Kagere akamaliza. Naitazama mechi hiyo kwa Simba, ha? Naitazamia mechi hiyo kwa Simba. Ndivyo alivyoweza kusema hivyo. Sasa jinsi gani mambo yanavyokwenda ndio hivyo hivyo alivyo. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent Online TV, Instagram na Facebook ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Asante na nikutakia utazamaji mzuri kwa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.